Wapi tena?
Si nilikwambia naenda kwa yule rafiki yangu.
Ah, yule anayekaa hostel.
Eh.
Basi jitahidi saa 12. Si yule akae na wazazi eh?
Eh, hostel kule.
Ah, jitahidi saa 12 basi wewe umerudi eh?
Aya, mama, basi baadaye.
Kwanza vyombo uliosha?
Eh, niliosha.
Vyote.
Eh.
Hebu kapange basi kabatini kwanza mara moja. Tafuta panga vizuri.
Ah.
Jiko langu watoto wenu wa humu ndani kuvunja vyombo, ni kuvunja vitu. Eh. Aisai.
Mama, mbona vimekuwa tu viko vizuri vimepangwa?
Be mwanangu. Vimepangwa eh?
Eh.
Sawa, ila ujitahidi saa 12 urudi eh?
Aya.
Basi kanichukulie mboga mara moja pale gengeni.
Ah.
Kanichukulie mboga pale gengeni, niletee tu dagaa za 500. Maana jisikia hapa nikange ugali kadagaa kalaini laini mwanangu. Ila saa 12 ujitahidi uwahi kurudi eh? Maana mimi sipendi mwanangu atembee usiku. Huyu naye wa kikoba kila siku wa kikoba ni madeni madeni jamani. Eh. I say.
Ah, mama.
Ah, umejitahidi kuwahi eh?
Eh, haya bye.
Ngoja sasa, hebu niwaone. Umechukua kwa yule dada pale gengeni pale.
Eh.
Mbona wenyewe wameharibika haribika mwanangu? Haya basi sawa.
Ah, bye.
Haya, sasa sikia, ujitahidi kuwahi. Saa 12 kamili huo umeingia.
Aya.
Unajua baba yako ni mkorofi.
Sawa.
Haya, alafu sasa sikia, hebu niletee kwanza mchele. Niletee ule mchele. Ila saa 12 ujitahidi urudi eh?
Zamani saa 12, hebu angalia sasa hivi saa ngapi lakini.
Si ndio nimekwambia, ina maana huna adabu na mama yako. Mimi nimekwambia saa 12 huo umesharudi nyumbani. Ila niletee mchele kwanza ule niuchambue. Eh, jamani.
Lakini Fatuma, si upo ndani, kwa nini sasa unanituma wakati natakiwa niende niwahi kurudi lakini?
Ndio mimi mwenyewe nimesema saa 12 huo umerudi. Ila niletee ule mchele. Alafu na ile sufuria nilikwambia uisugue na stili waya. Ulisugua na stili waya?
Nimesugua ipo ndani vizuri tu.
Ah, niletee ungo sasa. Hebu niletee ungo nichambue dagaa zangu hizi kwanza. Na saa 12 ujitahidi. Saa 12 sitaki binti yangu atembee usiku. Unakuwa na katoto kazurulaji muda wote ni kanazurura, alafu kanazurura na watoto ambao hata nidhamu hawana. Mtoto wako atajifunza nini?
Haya mama, nenda ndani. Nenda ndani nije nipike.
Umejiongeza eh? Kuzurura kutwa nzima, utuli na mama yako kamfanyia kazi. Eh? Wadogo zako ndo kila siku kila dakika kulifanyia kazi. Fanya kazi hapo.